Naitwa Halima Omari Dendego. Nimekutana na waandishi wa habari ili kuweka ufafanuzi wa baadhi ya mambo ambayo yametokea katika manispaa yetu ya Iringa. Naamini kupitia vyombo vya habari wote tumeona matatizo yaliyotokea yanayowagusa wafanyabiashara katika manispaa yetu ya Iringa, na kupitia mitandao pia tumeona hisia mbalimbali za watu mbalimbali dhidi ya serikali, kana kwamba hakuna linalofanyika jema kwa ajili ya kuwekea mazingira rafiki wafanyabiashara wa manispaa yetu ya Iringa. Sote tunatambua kwamba nchi nzima na hususan katika mkoa wetu wa Iringa tuko katika hatua mbalimbali za kuwapanga wafanyabiashara wadogo ambao tumezoea kuwaita wamachinga. Sisi kwa mkoa wetu tumeanza mwezi wa 3 na zoezi linaendelea kwa awamu, kwa sababu inahusisha pia na kufanya maandalizi ya maeneo ambayo tunaamini tunaweza tukawapanga vizuri. Na kimsingi kupitia ninyi waandishi wa habari, niwashukuru sana wafanyabiashara hawa wadogo wa machinga na viongozi wao, kwa sababu tunaenda vizuri hatua kwa hatua. Lakini wakati hayo yakiendelea, siku zote unapompeleka mtu kwenye eneo jipya anakumbana na changamoto. Sasa kuna baadhi walishindwa kuvumilia, wakaamua kuachana na maeneo ambayo tumewapangia, wakarudi mitaani ambayo tayari tulikuwa tumeshawahamisha. Kwa hiyo ofisi yangu ilipokea taarifa kutoka ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba kuna hiyo changamoto, lakini kama mkoa hatukukurupuka. Tuliweza kuwashirikisha viongozi wa manispaa, viongozi wa wilaya na sisi mkoa tulikaa pamoja, lakini pia tuliweza kujumuika na wafanyabiashara wote, kwa maana viongozi kutoka matawi 13 ya machinga. Tulijadili tarehe 14 mwezi wa 3 na tukakubaliana namna bora ya kuwarudisha wale wote ambao tayari tulikuwa tumewapanga katika maeneo yao, na tulitoa masaa 48 waende wakatangaziwe na taratibu waweze kurudi katika maeneo yale. Na uzuri katika kikao kile viongozi wote wa chama na serikali tulihusika, lakini hata wale watendakazi kwa maana ya mgambo wetu walioajiriwa na halmashauri walihusika, wote tulikuwa nao pamoja. Lakini katika sasa utekelezaji wa agizo lile ambalo tulilifanya kwa pamoja umetuletea adha kidogo, kwa sababu badala ya kwenda kushughulika na hili kundi ambalo tulisema waende wakarudishwe katika maeneo yao, likaguswa kundi lingine la wafanyabiashara wa maduka kinyume na sisi serikali ya mkoa na wilaya tulivyokuwa tumeagiza, na limeleta madhara kidogo. Kwa hiyo kwa mkutano wa jana tumekubaliana, tumepita wote, tumeona yale madhara yaliyotokea kwa wafanyabiashara, na leo tutaenda kuona kikao cha kuhakikisha namna gani wafanyabiashara wale tunawarudisha katika ufanyaji wao kazi kama walivyozoea kila siku. Lakini tumeona namna ambavyo maagizo yale yameweza kupotoshwa katika utekelezaji wake, niwahakikishie kwamba tutachukua hatua. Kwa hiyo niseme wazi, si serikali ya mkoa wala sio serikali ya wilaya ambayo iliagiza yaliyofanyika mtaani pale katika mtaa wetu wa Mashine Tatu ifanyike hivyo. Kwa hiyo nilipenda niliweke wazi umma wa Tanzania na hususan Wanairinga wajue, na sisi tutashughulika na yoyote ambaye alienda kinyume na maagizo yetu. Siku zote tumeelekezwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tufanye kazi zetu kwa ushirikishaji. Tushirikishe wadau walengwa wa jambo husika kabla ya kufanya lolote, na ndipo serikali yetu ya mkoa imeendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo niwaombe radhi wale waliopata taharuki na jambo hili, lakini serikali ya mkoa na wilaya iko makini na itaendelea kuchukua hatua kwa mtu yoyote ambaye anataka kuharibu au kupotosha zile hatua ambazo serikali inachukua kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, hususan hawa wafanyabiashara. Kwa hiyo tumeshakubaliana na uongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara, tutaangalia kwa pamoja ni namna gani zile athari ndogo ndogo ambazo zimejitokeza tuweze kuzirudishia vizuri na biashara iendelee. Na jana tumeshuhudia baada ya kikao chetu tayari wafanyabiashara wameshaendelea na shughuli zao na maduka yamefunguliwa. Lakini kubwa nitoe rai, sote tunapofanya kazi hizi za serikali tuhakikishe kwamba tunatenda kazi kwa weledi na kwa mujibu wa maelekezo ambayo serikali imeyatoa na sio vinginevyo. Kwa hiyo hilo, ndugu waandishi wa habari, niliona nilizungumzie, tusikae kimya, kwa sababu upotoshaji ni mkubwa zaidi kuliko uhalisia wa tukio lenyewe.